Hapa tuko na bendera ya nchi mbili na picha nimechora hapo ya cartoon. Tuko na bendera ya Sudan, tuko na bendera ya Ukraine. Saa hii Sudan inaendelea na vita ya ujinga, majeshi kwa majeshi wanapigana, hata si nchi na nchi, majeshi kwa majeshi wanapigana. Wale ambao wanafaa walinde nchi, wale ambao wanafaa wa protect wananchi, wale ambao wanakuwa na heshima ndio wanapigana. Mimi nakwambia Waarabu ni wajinga, tena Waarabu wajinga wakwe Afrika, tena Waarabu wa Afrika wajinga, Waarabu wajinga. Angalia manchi zao bila umaliza na vita, angalia nchi zao umemaliza kudanganywa na Europe na media, umedanganywa na Europe na Western country, wanagonganishwa kama wajinga bila Afrika walikuwa wanagonganishwa wakati wa koloni na wazungu. Sasa hii Waarabu ndio wanagonganishwa hivyo. Wamegonganishwa Iraq, wamemaliza. Wamegonganishwa Syria, wamemaliza. Wamegonganishwa Libya, wamemaliza. Wamegonganishwa Yemen, wamemaliza. Sasa hii wanagonganishwa Sudan, watamaliza. Watamaliza Sudan. Hakuna kitu tabaki. Tena ni majeshi wanapigana. Wajinga wawili wanapigana. Watamaliza Sudan, waanze kulia. So hizi makatuni nimekuletea. Mmoja ameandika support Ukraine. Watu wamepanga Europe hapo, wamepanga America iko hapa, Germany iko hapa, Japan iko hapo, Sweden iko hapo, France iko hapo, England iko hapo, Canada iko hapa, UN iko hapa, Poland iko hapa, Netherlands iko hapo, kila nchi iko hapo wana support nani? Ukraine. Ya support ya Sudan hakuna hata mtu mmoja kwa line. Hiyo ndio message tunataka kufikishia nyinyi. Nyinyi majeshi wa Sudan, I am telling you this free of charge. Sitaki malipo kutoka kwenyu. I am telling you this. This two commander, these two jeshi of Sudan, you are doing wrong thing. You are doing bad thing. What you are doing is very dangerous game. You are the people who will lose. America not will lose anything there. Russia will not lose anything here. Any country will not lose anything. Only you will lose everything in your country. Your army. Army, what is the meaning of army? To protect the land, to protect the people, to protect the property. Now look, two forces of army fighting for power, fighting for leadership, fighting for the presidency. Army should protect the president, should protect the people, to protect the wealth of the country while fighting. These two army, if you are not careful, Sudan will be like Libya. Sudan will be like Syria. Sudan will be like Iran, like Iraq. Sudan will be like Yemen. Be careful, Sudan people. Be careful. Be careful, Sudan army. Stop be stupid. Stop be brainwashing. Stop this. Hi.